Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Yeah, mtazamaji wa BM Online TV, bado tuko maeneo yale yale ya Sauti, na issue kubwa ni kwamba tunaizungumzia ile event kubwa ambayo itafanyika mwishoni mwa mwezi huu, ni Jumamosi tarehe 29 mwezi wa 6 pale pale Club 55. Eh bwana, bado tunaendelea kuzungumza na watu ambao ni wanafunzi na wadau wa burudani ambao wanazungumzia kuhusu event, lakini nimekutana na msanii ambaye ataperform pia kwenye hiyo event. So tutaenda nitazungumza naye, tutamsikiliza, atachana kidogo, tutajua kama anachana, anabana pua na vitu kama hivyo. So njoo. Yeah. Ni aje mzee?
Fresh.
Kama kawa.
Shwari kabisa.
Mishe vipi?
Good.
Jitambulishe jina lako na unajishughulisha na nini, na hapa Sauti upo kama nani, mwalimu, mwanafunzi au inakuwaje?
Naitwa Ido the Gold. Niko Sauti, nasoma sheria mwaka wa tatu. Nafanya mziki. Ni rap. Upcoming rapper naweza nikasema. Sijui nitakuwa nimejibu swali.
Ya, umeshajibu. Na mtazamaji, labda niseme tu kitu kimoja kwamba nipata bahati sana kukutana na wanasheria. Hivyo naamini kabisa soon tu na mimi nitapata mwanasheria. Unasoma lakini pia unafanya muziki na we ni mmoja kati ya watu ambao wataperform kwenye event kubwa itakayofanyika mwishoni mwa mwezi huu tarehe 29 mwezi wa 6 ya Mr and Mrs Sauti. Wewe umejiandaje?
Maandalizi ni makubwa kwa sababu ile show ni kwanza yenyewe show ni kubwa kwa sababu event kama zile pale huwezi ukaichukulia easy. Show ni kubwa, kwa maandalizi ni makubwa pia. Maana kuna slogan tuko nayo tunakwambia kila mechi finali. Kwa hiyo show yote inakuja mbele inakuwa ni kubwa, maandalizi lazima yawe makubwa pia.
Na unazungumziaje mapokeo, yani wanafunzi wamepokeaje hiyo ngoma hiyo?
Mapokezi ni mazuri, mapokezi ni mazuri kwa sababu kazi kama ni nzuri inaridhisha, kwa hiyo ita sound poa masikioni mwa kila mtu, kwa hiyo mapokezi lazima yawe makubwa na mazuri pia.
Okay, kwa hiyo zile share share na nini zitasaidia na uhakika wa kujaza ile Club 55 ni wa 100%.
Klabu inajaa tu mapema sana.
Na washiriki si unawafahamu lakini?
Yes, nimewaona na wafahamu.
Ushapata mshindi wako?
Wote ni wazuri na wote wanaweza, kwa hiyo tusubiri siku yenyewe. Yaani siku ndio itaamua nani mshindi nani sio mshindi.
Tuachie majaji.
Kabisa.
Au sio? Lakini tumeona ni maandalizi yamefanyika ni makubwa, lakini tumeshuhudia event nyingi huwa zinafanyika na shida huwa inakuja kwenye upande wa vizawadi zawadi. Wewe unahisi haya mambo yamekaaje?
Kweli issue za zawadi zinakuwa zinazingua, lakini mimi siamini kama Club 55 na waandaji wote wa hii hapa event wanaweza kuzingua kwenye upande wa zawadi. Kwa hiyo nina imani kabisa kama zawadi zipo na zishatajwa kwa wale washiriki, zawadi zitakuwa ni za uhakika na ambazo zitawapa tuseme nini, zitawa motivate wale washiriki waweze kushiriki tena na tena endapo watahitajika kushiriki.
Okay. Na kwenye hiyo event itakayofanyika, wasanii wana perform kwa wengi au uko peke yako?
Wasanii tuko wengi, tuko wengi wasanii.
Wanatokea Sauti hapa?
Ya, wapo wanaotokea Sauti na walioko nje ya Sauti. Kwa wasanii ni wengi.
Wewe umejiandaje kwa sababu shughuli itakuwa ni nzito tukitoka kwenye hizo issue za Mr and Mrs, lakini pia kuna ile vita stejini kati ya wewe na wasanii wenzio na wewe unachana, umejiandaje?
Maandalizi kama nilivyosema mwanzoni, maandalizi ni makubwa sana sana kwa sababu kila mtu ana kitu chake anataka aoneshe mbele ya watu watakao kuwepo hiyo siku. Kwa hiyo maandalizi obvious lazima yawe makubwa na yatakao waridhisha watu watakao kuwepo. Kwa hiyo kitu kitakachofanyika kitakuwa ni kikubwa sana.
Okay. Sema labda niseme mwanafunzi daftari na mwalimu chaki. Wewe ni msanii, msanii mistari, tupe kidogo.
Yeah. Sa vipi nikupakie mkongo na kiuno juu kukata ni sawa na kunywa gongo alafu nalewa sifa. Hii ndo bongo ujanja kuwasha data unaambiwa bila michongo kuwana wanakupa kata. Kipi bora? Kufa tajiri usijulikana ama ufe masikini na ukatrendi nchi nzima. Haya ndo mambo kitoto kwa watu wazima, dada zetu kuwa cheap kama visimu vya Mchina. Moli imepanda leo watafurahi, wanachuki wasopenda pesa lam bye bye. Hai, tupa shuka kama homo kufai, nishakimbiza Mwanza Mwanza leo yellow subai.
No, nishakimbiza Mwanza Mwanza yellow subai. Jamani, hizi mambo zinapatikana Club 55 kwenye ule usiku wa Mr and Mrs Sauti. Ni kwa mara ya kwanza inafanyika hapa Sauti, so naamini ukimiss jilaumu tu mwenyewe kwa uzembe wako. Brother, mimi nashukuru sana. Japo umesema unaitwa nani?
Ido the Gold.
Anaitwa Ido the Gold, ni mmoja kati ya wasanii ambao watafanya fujo kwenye ile stage ile kabla kumpata bingwa. So mimi niwaambie tu kwamba msogee na msimisi, lakini niwakumbusheni kitu kimoja kwamba kwa wale wanafunzi wa chuo wenye identity kiingilio ni buku 5 tu. Si unaelewa? Ni buku 5, so don't miss. 10 Ila kwa mwenye identity ni shilingi 5,000. John the First right here, behind the camera niko na J Star. Tulikuwa Sauti hapa na tumeongea na watu wengi sana, wengi wengi wengi, na vibe lipo ni la kutosha. So niseme tu kwamba usimiss na usikose kutokea Club 55 cause watu wamejipanga, maandalizi ni makubwa, na ndio hivyo kama unavyoona sisi wenyewe BM Online TV tupo maeneo na tupo nao bega kwa bega, mdo mdo tutakuletea update zote zinazoendelea na kila kitu kitakuwa kimekaa poa. Jumamosi tunakutana pale, tunawasha moto, yani vumbi litatimka kwenye tiles. Bop.